Kuelekea kumalizia, labda pengine tungependa kufahamu kidogo.
Naam.
Binadamu sote tunajaliwa vipaji, tunadaiwa karama mbalimbali na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Je, kwa upande wako kipi ambacho ungependa kutushirikisha? Jamani, mimi ndio licha ya kuwa na maisha haya, ila kuna vitu fulani napenda katika nafsi yangu kuvifanya hivyo kidogo.
Ndio. Ndio. Cha kwanza kabisa napenda mziki sana.
Ndio mziki, yani ukimaanisha kuimba, kutunga, kucheza, hebu kuimba na kutunga pia.
Kuimba na kutunga. Napenda sana.
Ah,
Sasa kwa sababu mimi nikiwa mdogo, niko nyumbani kwangu ni karibu na shule moja inaitwa Kibosho Girls Secondary.
ndio. Ndio, secondary school.
Ni ya jimbo la Moshi.
Ndio.
Na mara mbili kwa mwaka wanafanya graduation ya form 4 na form 6 na wanaita bendi ya polisi.
Ndio.
Sasa mimi ilikuwa siku hizo hata shule naweza kutoroka.
Ah!
Nikaangalia bendi tu. Na nilitamani baada ya darasa saba nijiunge na polisi.
Ndio.
Sikukwambia tangu mwanzo.
Ah.
Mjomba wangu ni mwanajeshi. Kwa hiyo nilipomaliza darasa saba nikaomba kwenda polisi. Tena paroko sijamwambia.
Mm.
Na nilikaa huko sehemu inaitwa CCP.
Pale CCP Moshi pale.
CCP Moshi.
Mm.
Sasa mwezi wa 12 majibu yametoka hapa, nimefaulu seminari.
Ndio.
Paroko kaulizia mbona simuoni fulani? Sasa kuna mtu alimwambia nimeenda CCP. Paroko alikuwa mkali, akawasha gari akaja CCP. Akaulizia kuna kijana fulani namtafuta anaitwa fulani. Kaambia ndio yuko hapa.
Yupo hapa.
Akaelezea hivi na hivi na hivi, huyu kijana anahitajika aende seminari St. James. Yaani alinichukua kama barua.
Akakubeba akakupeleka.
Kanipeleka.
Na huko St. James ndiko ambako pia ulikuwa unasema umejifunza muziki.
Nikakuta sasa marehemu Askofu Amedeus Msarikie alikuwa mkurugenzi wa miito wakati huo na alikuwa mwalimu wa mziki.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kujifunza mziki kwanza wa nadharia, sio wa vitendo.
Mm. Ndio.
Kawaida St. James anaanza nadharia wa kusoma nota na hivi, kutunga na hivi, katufundisha vyote hivyo. Sasa wa vitendo yaani kinanda, ilikuwa anachaguliwa wanafunzi wanne tu.
Ndio.
Sikubahatika. Sikubahatika kuchaguliwa.
Na mpaka leo hujui chochote kuhusu kinanda.
Kinanda, yani nota zote naziimba vizuri, yani wewe unaweza kanyima wimbo wako, mimi nikakusikiliza unavyoimba, hizo nota zote nikazishika.
Mm. Mm.
Nikazishika zote, nikaenda kutafuta maneno tu.
Ah.
Na nikauchora, nikauchora.
Na umekwisha wahi labda kutunga baadhi ya tungo?
Nilikuwa natunga sasa ni wakati nikiwa hasa philosophy, nilikuwa natunga Zaburi, na mpenzi sana wa kutunga nani za Zaburi, na maneno ya Zaburi yale nayaangalia na natunga sauti ya kuimba viitikio vya Zaburi.
Mm. Nyimbo katikati zile
Ehe, nyimbo ya katikati. Na nikaendelea hivyo na muziki baadaye, lakini sasa nilipokuwa padri nikajaribu kwanza sasa kufua kipaji changu. Lakini ikawa sasa kazi imekuwa nyingi mno.
nyingi.
Alafu pia ikawa nikikaa na kwaya moja, kwaya nyingine kama wanaona wivu vile kwamba ye padri amependelea.
Kwaya fulani tu ndio iko yeye ndio.
Amependelea. Sasa nikaona sasa nitaingia kwaya ngapi? Yombo ilikuwa na kwaya 4.
Mm.
Sasa ukiingia hii wao wanasema padri amependelea, amependelea.
Pendelea.
Mwisho wa siku kajikuta siwezi kuimbia kwenye kwaya yote.
Lakini ni mwalimu kabisa.
Ndio, ndio, ndio nasoma nota nafundisha.
Ah, hebu basi ni leo ni mimi nakupa hii itakuwa ni ofa.
Nafundisha ndio.
Ah, kati ya tungo ambazo pengine ushai kuandika hata kama hatuzifahamu sisi au kama kuna zaburi ambayo unahisi hii nishai kuandika na inafahamika kidogo vizuri maneno yake, hebu walau tuimbie tu hiyo, alafu nitakupa ofa nyingine kwanza.
Aise. Kuna wimbo nasema haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Halafu kuna nyingine, Bwana ndiye mchungaji wa Zaburi ya 23.
Ndio mchungaji wangu.
Sitapungukiwa na kitu. Ni baadhi ya Vipengee vipande pande ambavyo vidogo vidogo.
Oh, ulikuwa ukiandika andika.
Nilikuwa sasa niende kwenye stage ya kwanza sasa nitunge labda misa na hivi, lakini kwa sababu niliimba misa za Nyundo sana, misa za Mgandu, Felician Nyundo, Mgandu, Sangu, lakini katika kujizoesha nianze sasa kutunga za Bwana utuhurumie, utukufu mtakatifu mwana kondoo. Lakini sikuwa sasa nimefikia huko kwa sababu upadri sasa ulinibana mno, ulinibana kabisa.
Kwa kubana. Labda pia haya ofa yangu ya pili, maana ilikuwa kwanza kujua walau zile ambazo ushakutunga wewe.
Ndio, ndio,
Je, katika tungo ambazo unazisikilizaga, maana unaendesha misa nyingi, umeendesha, unasikia watunzi mbalimbali, unasikia kwaya zinaimba.
ndio,
Hebu tuambie walau moja ambayo kidogo sio hatuwezi kusema kwamba huzipendi nyingine, tunajua unapenda nyingi, lakini walau moja ambayo unaweza ukashare na sisi hapa ukatushirikisha kidogo.
ndio. Tungo za misa.
Wimbo wowote ule sasa, sio lazima iwe misa.
Wimbo wowote.
Ambao pengine wewe unaupenda kiukweli, muda mwingine unautafakari, unausikiliza, unakuja kichwani.
Ehe, I see. Sasa nyimbo nazozipenda ziko nyingi, lakini labda tuseme ni kwa sababu unajua nilipoenda Nairobi kule nyimbo za Kiingereza tupu,
Ndio.
na nyimbo za Kiingereza na mvuto wa aina yake na kadhalika. Nilipokuja huku ni nyimbo za Kiswahili.
Ndio.
Sasa zote ni nyimbo za kuvutia.
Mimi nikupe ofa ya Kiingereza moja, ya Kiswahili moja.
Ya Kiingereza moja
Na Kiswahili moja. Hapa tuko katika kipengele cha vipaji, kwa hiyo lazima tujaribu kuangalia pande zote.
sawa kabisa.
Kiingereza moja afu ya Kiswahili moja.
Wa Kiingereza anapenda ule unaimba "Bind us together, Lord, bind us together with cords that cannot be broken.
Together Lord, together Lord,
Bind us together, Lord, bind us together, Lord, bind us together in love.
together with in love, okay.
There is only one God."
Umenikumbusha kidogo. Mimi hapo kwa Kiingereza huwa nimeikumbuka rahisi hiyo, sababu kuna inayofanana na hiyo mimi naipendaga.
Okay.
Call you now no longer slaves, no slaves, no soul is master does.
Okay. Una uko vizuri.
I call you friends for all I hear.
Safi sana.
My father said you'll hear from me.
I see. Safi sana.
Nilikuwa naipendaga sana nikisikizaga seminarini hiyo, this is my will na nyingine.
Okay. Ah,
Kwa hiyo ndio maana nikakupa choice ya Kiingereza, nikajua utataja ambayo nami naikumbuka.
I see.
Kwa Bind Us Together cause ni nyimbo nzuri.
Okay. Ndio, nilipenda sana. Ndio.
Kwa upande wa Kiswahili?
Kwa Kiswahili, upande wa Kiswahili, mi nampenda mwanamuziki marehemu Mkomagu.
Ndio.
Alikuwa anasali St. Peters.
Ndio.
Kweli misa zake zimetulia sana.
Sana.
Ni mwanamuziki sio wa zamani na yani yuko kwenye kisasa, lakini yani amebalance sana nyimbo zake, na wimbo wake ambao uliimbwa kwenye upadrisho wangu ni haujafutika kichwani kwangu.
Upi huo?
Sasa uwe kwangu, uwe kwangu mwamba wangu na nguvu, ngoma ngome nyumba yenye magoma, yenye magoma, yenye magoma ya kuniongoa.
Nyumba ye ngoma, nyumba ye maboma, nyumba yenye maboma ya kunio.
He, huo wimbo yani uliimba kwenye upadrisho wangu ulinigusa mpaka leo ni hata usiku naweza nikaamka nikauimba kwanza.
Ndio. Sana. Ni nyimbo ambayo natafakarisha.
Napenda. Ndio, natafakarisha Mkomagu.
Baba, mimi nikushukuru sana kwa yote ambayo umetushirikisha katika kipindi chetu hiki cha Wito Wangu.
Ndio. Ndio.
Hakika leo nimefurahi sana kwa sababu imekuwa ni wito wangu wa aina yake.
Okay, ndio.
Sehemu nyingi ulizokuwa ukizigusa, inawezekana pia mtazamaji ambaye kama mimi pia naye alikuwa akiguswa nazo.
Ndio.
Na mimi nilikuwa napenda sana kwa sababu Maua Seminari mimi ni nyumbani.
Basi. Basi.
Soma pale Maua Seminari pale Kilema juu pale kule kwetu kule nimesoma kule kwa Kapuchini.
Ndio. Ah, okay.
Yes. Kwa vitu vingine ulikuwa ukihadisia vinanifurahisha sababu unataja mazingira ambayo nilikuwa nipo.
Basi. Sawa kabisa.
Kwa nikushukuru sana kwa kutushirikisha wito wako katika kipindi chote ambacho umepitia, nasi kwa pamoja tuna hakika ile dhana yetu ya uinjilishaji mtandaoni itawafikia mpaka kule Kibosho.
Asante. Naamini hivyo.
Wataona Padri Fidelis bwana tumemuona. Utaletewa taarifa kuhusiana na hilo.
I see. Ala, I see.
Asante sana baba. Mungu akubariki.
Asante sana. Amina.